Ilikuwa taswira adimu kwa wakazi wa mji wa Kikuyu katika kaunti ya Kiambu waliposhuhudia mmiliki wa punda akitumia punda kwa njia ya usafiri kwenye harusi yake kwa umbali wa kilomita 1. Maharusi hao walikuwa na bashasha waliporembeshewa nyenzo yao ya usafiri sambamba na bodaboda kutoka stendi ya Kid Famako hadi kanisa la Full Gospel. Waliovutiwa na mambo haya walistaajabia msafara wa harusi ya Leonard Gichuho na Maria Wanjiru wakisema hawajawahi kuona harusi sampuli hii.
Ukiona hiyo harusi vile imepambika vizuri, ni vile huyo jamaa income yake yote imetoka kwa punda na anafurahia huo mnyama ukweli kwa kazi ile ambayo anafanya. Sisi tunaumia zaidi, tunaudhika hata kaa tuko kwa harusi. Hii kitu ambayo inasema hii slaughter ya punda ambayo imetengenezwa imekuja Kenya na license imepatiwana na serikali, ndio imepiga watu wengi sana. Unakuta kaa wasee wale ambao hawana nguvu ya kubeba mizigo, sasa wale ambao wameibiwa punda ndio wanaingia kubeba hiyo mizigo, na wakina mama pia wanaingia kwa hiyo kazi ya kubeba mizigo wenyewe.
Bwana harusi Leonard Gichuho amesema kuwa ametumia punda kushukuru mnyama huyo kwa kufaa familia yake kwa miaka 8.
Nimefurahia sana kubebwa na punda na nitasupport Gichuho kwa hiyo biashara ya punda na kupenda huyo mnyama. Aliniambia nitabebwa na punda, nilifurahia juu sijaibebwa na punda.
Mimi nafanya kazi na punda hapa Kikuyu kwa muda sasa wa miaka almost 8 sasa. Tuseme niliamua kufanya hiyo kazi sababu ni kazi mzuri ambayo imenisaidia kuendelea kimaisha and to a point na mpaka pahali ambapo nimeweza kuoa. Punda iko na manufaa mengi. Kwa harusi yangu leo nimeamua kubeba bibi yangu na punda kwa sababu huo ndio mnyama ambao umenifikisha mahala hapa. Umenisaidia kwenda kwao, kutoa mahali, kumtengenezea pahali pazuri ambapo tutaishi pamoja. Na Maria, I give you this ring.
Mujibu wa sensa ya mwaka wa 2009, Kenya ilikuwa na punda milioni 1.8 huku punda 1,000 wakichinjwa kila siku. Punda wamekuwa adhimu katika mataifa mbalimbali kwa nyama na ngozi, ndio maana mataifa ya nje yanaagiza punda kutoka nchini, hivyo basi kuhatarisha uwepo wake. Laban Shaban, KUTV.